Zangu kwa ujumla wake, mimi niwapongeze kwa dhati kabisa kwa kupata hati safi. Kupata hati safi, kuongea hivi ni rahisi, lakini maanake kuna kazi imefanyika, kila mmoja kwa nafasi yake, tukianzia kwa watendaji. Maanake hati safi ni it's about compliance, kufata taratibu zile ambazo zimewekwa na serikali kwenye manunuzi, matumizi ya fedha ya serikali na vitu vingine mbalimbali. Kwa hiyo maana yake watendaji mmeendelea kufanya kazi zenu kwa uadilifu, mmeendelea kufanya kazi zenu kwa weledi, lakini mmeendelea kuwa wasimamizi wazuri wa maeneo yale ambayo mmepewa kufanya hizo kazi. Lakini vile vile kupata hati safi kinahitaji usimamizi wa waheshimiwa madiwani kwenye maeneo yetu. Maana yake nyinyi mmekuwa mstari wa mbele, mmekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba shughuli zote zinakwenda kama zilivyopangwa na kwa kufuata sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo. Kupata hati safi vile vile chama kimehusika, kwa sababu maanake chama kinakuwa kinapita kusimamia, kinapita kukagua, kinashauri na kinatoa miongozo, hatimaye imewezesha halmashauri yetu kupata hati safi. Kwa hiyo tunakushukuru sana chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Lakini pia inatia faraja kuona kwamba maagizo yaliyotolewa na Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, yani LAC, yale yote 9 yametekelezwa. Huo ndio uwajibikaji. Kama hiyo haitoshi, mmekuwa watekelezaji vile vile wa sheria na maelekezo ya serikali kwamba katika mapato yetu ya halmashauri, mapato ya ndani, 10% itolewe kwa ajili ya kupeleka kutoa mikopo kwa kina mama, vijana na wenye mahitaji maalum. Halmashauri hii imetoa yote fedha kama ilivyotakiwa. Hongereni katika hili, hongereni sana. Kadhalika inaelekeza itengwe 30% ya mapato ya ndani au mapato yasiyolindwa kwa ajili ya kupeleka kwenye shughuli za maendeleo kwenye halmashauri yetu. Halmashauri hii imetekeleza na imetoa fedha yote kama inavyohitajika. Hongereni sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali alifanya ukaguzi wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha 2022/23 pamoja na hesabu za mamlaka za serikali za mitaa kwa mujibu wa ibara ya 143 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kuwasilisha taarifa yake ya ukaguzi kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 28 Machi 2024. Baada ya taarifa hiyo kupokelewa, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza serikali kutoa majibu ya hoja zilizotokana na ukaguzi wa mwaka wa fedha 2022/23 kwa kuzingatia kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Ukaguzi wa Umma sura 418.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya utekelezaji wa maagizo ya Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa, yaani LAC. Wakati wa kikao cha Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa kilichofanyika katika ukumbi wa Bunge Dodoma tarehe 31 Agosti 2016, kamati ilitoa maagizo 9 kwa management ya Halmashauri ya Wilaya ya Nanyumbu kwa ajili ya utekelezaji. Hata hivyo, kati ya maagizo 9 yaliyotolewa, halmashauri imetekeleza kikamilifu maagizo yote 9.
Kwa hiyo nitoe rai sana kwetu sisi waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wetu, hizi sifa ambazo kimsingi tunapewa hapa, tusije baadaye basi tukalewa nazo. Kuna usemi unasema kwamba mgema ukimsifia basi tembo ulitia maji. Sasa mimi kama mwenyekiti sitalitaka kwamba kwa makusudi unaonekana kabisa kwamba sasa tayari tu nikipeleka hili dumu ataamini tu kwamba hili ni kali, tutaonja kila dumu.